Mwanadamu huwezi kujisema kwamba mimi ni mwaminifu. Ah, mimi ni mwaminifu bwana, mimi subiri watu waseme. Watu ndo wanakuangalia na watakujaji wakasema kweli huyu mtu ni mwaminifu, kutokana na jinsi ambavyo unatenda ndani ya jamii. Mtu akikupa hela utafikisha, ukiahidi kukopa unalipa, unakuwa ni mwaminifu. Lakini pia upole, subiri watu waseme yule jamaa ni mpole bwana. Hata katika jamii yako watu wakakusingizia jambo wakasema yule jamaa waseme mwingine, si mchokozi wa watu. Watu watakusemea vivyo vivyo kwenye kiasi. Wewe ni mtu wa kiasi, uendi extreme. Ukikuta huko kwenye kundi, yani wewe ndo unaongea tu, ukifika kundini, jamaa hana hata kiasi bwana, anaongea sana. Uvumilivu hauwezi kutokea kwa mtu binafsi, kwamba umefungiwa ndani hapo, umekaa hapo, huna mahusiano na watu, afu watu waseme yule jamaa ni mvumilivu bwana, yule jamaa ni mtu mwema bwana. Mtu mwema kivipi? Hatujaona katika mahusiano yake anahusiana na watu vipi. Tuone anavyo interact na watu ofisini kwako, tukuone kwamba kweli wewe ni mtu mwema. Ukikuta mtu ana shida utamsaidia. Kwenye uvumilivu, mtu atakuchokoza, atafanya nini, lakini wewe umevumilia, umekaa zako kimya. Wewe ni mtu wa kufadhili watu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kati ya mtu na mtu. Tuje kwenye upendo. Biblia inatuambia ufalme wa Mungu ni haki, furaha na amani, na Mungu wetu ndiye upendo. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu direct na vinakuwa ndani ya mtu, vinakaa ndani ya mtu, vinathibitisha ule ufalme wa Mungu ndani yako. Yesu akawaambia, msihangaike ufalme wa Mungu uko kule wala uko huku. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu, kwa sababu ndani yako kuna upendo, kuna furaha, kuna amani. Hii inatokana na Mungu kuthibitika kuwa ndani yako. Kwa hiyo ndivyo yalivyo mafungu yote matatu, kwamba kuna upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kuna watu wengine wao wanakosea, wanaunganisha ili neno upole kiasi. Kwa hiyo unakuta mtu anagombana na mtu alafu anampiga mangumi, anasema tunda la Roho linasema upole kiasi bwana. Sasa itakiwa niwe mpole sana, lazima nionyeshe manguvu kidogo, lakini haya yako tofauti. Upole unajitegemea na kiasi kinajitegemea. Ukisoma kwenye Biblia pale utakuta kuna koma. Na sasa kuna vitu ambavyo matunda ambayo yanadhihirika ndani ya mtu yanakuwa ndani yake, na kuna matunda ambayo watu wakikuangalia wanaona hayo matunda, sio wewe ujiseme, ila watu ndo wanakusema kwamba yule jamaa ana hiki, ana hiki, ana hiki. Na kuna matunda ambayo yanaonyesha jinsi unavyohusiana na watu.